Ni shirika ambalo si la kiserikali, ni wanasheria wasiokuwa na mipaka. Je, ni wakina nani hawa na shughuli zao zikoje? Leo tunakutana nao jijini Dar es Salaam, pengine watueleze juu ya wanasheria wasiokuwa na mipaka na kile ambacho wanachokifanya.
Kwa majina naitwa Joseph Kisole, ni in-country manager wa Lawyers Without Borders Tanzania.
Sawa, labda wanasheria wasiokuwa na mipaka ni watu wa aina gani hawa?
Ni shirika lisilokuwa la kiserikali kama unavyosikia Doctors Without Borders. Lawyers Without Borders ni shirika lisilokuwa la kiserikali linalodeal na pro bono services, kujengeana uwezo kwa law enforcement officers na wadau wengine wa sheria. Shirika la Lawyers Without Borders lina miaka 20, zaidi ya 20 sasa. Tumekuwa tukiendesha program tofauti tofauti juu ya usafirishaji haramu wa binadamu, juu ya kujengea na uwezo juu ya uendeshaji wa kesi za wanyamapori. So na tumekuwa tukishiriki, tunasema interagency cooperation, ushirikiano wa sekta tofauti tofauti za wadau tofauti tofauti katika uendeshaji wa kesi hizi. Vile vile tumekuwa tukiwaleta pamoja wataalamu wa ndani na wataalamu wa nje katika kuwajengea uwezo maafisa wa sheria, ikiwa inamaanisha waendesha mashtaka, mahakimu na mawakili binafsi. Lengo kubwa ni mapambano dhidi ya ujangili na kuhakikisha kwamba tunapunguza kesi za wanyamapori, na vile vile katika programu hii tumehusisha jirani zetu Kenya. Kwa hiyo tunawaendesha mashtaka kutoka Kenya, tuna mawakili kutoka Kenya na kutoka Tanzania, tumewachanganya na kutengeneza timu. Tunafanya mafunzo kwa njia ya ushindani. Tumetengeneza mchanganyiko wa timu, kila timu ina wa Tanzania na wa Kenya. Kikubwa ni mashirikiano katika uendeshaji wa kesi, mashirikiano, connection na exposure katika field hii ya wanyamapori.
Mimi naitwa Saada Mohamed, ni wakili wa serikali, niko Ofisi ya Taifa ya Mashtaka Dar es Salaam.
Naam, labda wakili Sada utueleze hiki ambacho mnafanyiwa kina manufaa gani kwenu?
Hii ni mafunzo wanaita WAICRI, inahusiana na mambo ya wanyamapori lakini pia trafficking, na tumekuwa tukifanya kwa muda wa miaka 2 sasa kwa hii program ya mashindano, lakini program kama program tulianza nayo tangu mwaka 2018.
Na pengine kuna manufaa gani ambayo mnayapata kupitia mafunzo haya?
Ni mengi na mostly ni jinsi gani tunaweza kuendesha kesi zetu tukiwa mahakamani. Kuanzia kwenye kujiandaa kabla kufika mahakamani, na unapofika mahakamani ni jinsi gani utapresent ile kesi yako hadi kufikia kupata lile lengo ambalo umelifikia, nalo ni kushinda kesi au kutenda haki.
Kwa upande wako mambo gani mapya ambayo pengine yameongezeka tangu uanze kupata mafunzo haya?
Mwanzoni tulikuwa tunajua jinsi gani ya kuendesha kesi kutokana na kwamba tumeshafanya hiyo kazi kwa muda kidogo, lakini kutokana na mafunzo haya basi tumejifunza ni jinsi gani hizo kesi tutaziendesha vizuri. Kwa mfano kwenye swala zima la kuhoji mashahidi, kuhakikisha kwamba mashahidi wanaongea au wanatoa ile hadithi yote inahusiana na kesi.
Naitwa Emmanuel Mlai, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma mwaka wa tatu sheria. Katika Lawyers Without Borders ni student assistance wa production pamoja na management system ya Lawyers Without Borders.
Naam, labda pengine ukiwa kama mwanafunzi, kuna ushindani wa kimafunzo ambao unaendelea kupitia nyie wanasheria ambao hamna mipaka. Pengine hiki kitu kina faida gani kwa wanasheria ukiwemo wewe ambaye pia unatarajiwa kuwa labda mwanasheria kamili?
Mafunzo haya na competition hii ina faida kubwa sana kwa sababu ina build capacity kwa wanasheria wote wa serikali pamoja na wanasheria binafsi, private attorneys, katika presentation skills za kesi mahakamani, lakini pia advocacy skills, namna ya kumtetea mteja wake anapokuja au namna ya kuitetea kesi alionayo ili kuhakikisha haki inapatikana, kwa sababu hizi kesi zinafanyika ni kuhakikisha mwisho wa siku tunapata haki katika jamii kulingana na kesi yenyewe iliyokuja. Kwa hiyo inawasaidia wanasheria kuachilia mbali mafunzo yale waliyopata ya kisheria kutoka law school, lakini pia wanapata mafunzo mengine ya ziada kutoka nchi ambazo Wao wenzetu kidogo wapo mbele, kwa mfano nchi ya Marekani wanakuja wanasheria kutoka kule, pia wanawapa mafunzo. Kwa hiyo inawapa exposure ya kujua vitu vingi zaidi katika kudeal na masuala ya kisheria, hasa haya ya wildlife criminals.
Mimi naitwa Susan Richard Masule, ni wakili wa serikali ambaye niko katika ofisi ya DPP. Nafanya kazi katika mkoa wa Kagera kama wakili wa serikali.
Naam, labda Susan, wakili wa serikali, utueleze hiki ambacho mnafanyiwa leo ni nini hasa?
Aha. Tuko kwenye mashindano, lakini tulianza mambo haya tunasema ni tunawezeshwa kupata ujuzi zaidi katika kuendesha kazi zetu. Tulianza mwaka 2018, tulikuwa wengi sana. Tumemaliza hiyo session ya kitaifa, yani kwa Tanzania, na baada ya kumaliza tulifikia mwisho, tulikuwa wachache, lakini grupu yangu ilikuwa ya kwanza tukiwa watu wanne. Sasa baada ya hapo tukaungwa na wenzetu wa Kenya kuona na wao wanafanya nini. Kwa mfano prosecutors, waendesha mashtaka wa Kenya na wa Tanzania, namna tunavyofanya kazi, na mawakili wa kujitegemea wanaotetea washtakiwa wa Kenya na wa Tanzania. Yes. Sasa kwa leo tunasema tuko kwenye final competition. Yale mashindano yetu sasa yanafikia mwisho ambapo tuna magrupu manne. Kwenye haya magrupu manne, kila grupu ina watu wanne, Watanzania wawili na Wakenya wawili. Yes. Sasa atakayeshinda ndo atakuwa ameshinda hiyo International Mock Trial. Yes.
Na mashindano yenyewe yamejikita kwenye nini hasa?
Yamejikita kwenye namna ya ufanyaji kazi wetu. Kwa mfano, tumepewa case file, yani ni mfano wa kesi. Kuna mshtakiwa, kuna mashahidi upande wa jamhuri na kuna mashahidi upande wa utetezi. Sasa tunawasilisha ile kesi kama kesi ya ukweli. Una hao mashahidi, utawaendeshaje? Utawaongoza vipi wawasilishe kesi ile mahakamani kama vile ambavyo uhalisia unafanyika. Sasa kupata zile skills, ule ujuzi wa namna gani unawahendo mashahidi wako, namna gani unajenga kesi yako, namna gani utahoji mashahidi wa upande mwingine, namna gani utamuongoza shahidi wako upande wa utetezi, yani mteja wako kama ni wakili wa kujitegemea.
Jina langu ni Janet Amos Kajingo, ni wakili. Ndio.
Sawa, kupitia mafunzo haya ambayo mnapewa, pengine jambo gani hasa ambalo umeweza kujifunza na matarajio ni yapi kutoka kwako na kile ambacho mmefundishwa?
Mengi tumejifunza, lakini nitakaweza kuliongelea kiupekee ni wanaita advocacy skills, ni mbinu ama ujuzi. Tumejifunza ujuzi mbalimbali wa kutumia kama mawakili ama advocates tunapokuwa mahakamani, jinsi ya kumwandaa shahidi wako, namna ya kupresent mahakamani, unaongeaje, vitendo, sauti, ukiulizwa swali unajibu vipi, ama uulize vipi maswali ili upate majibu unayoyataka na vitu kama hivyo.
Awali ilikuwaje?
Yalikuwa hivyo, lakini kwa sasa tumejifunza kwa undani zaidi, lakini kwa namna rahisi kiasi kwamba yale ambayo tulikuwa tunaona ni magumu tumeyaweza kiurahisi zaidi. Kwa hiyo yalikuwa ni haya, ni kama nimegain zaidi ya yale ambayo nilikuwa nayo.